Ndio, karibu ndugu msomaji. Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Karibu.
Tunasoma katika jina la Yesu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
Amen.
Amen.
Bwana abariki neno lake kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Tunaweza kuketi chini. Asante, nafikiri nimesharudi hapa sasa, niko vizuri, angalau naweza kuhubiri. Amen.
Amen.
Somo langu hii jioni ya leo ni vita kati ya kweli na uongo. Haleluya.
Amen.
Tunaishi katika wakati nzito sana. Amen. Na uongo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uongo anataka haribu kweli, na kweli pia anataka atokomeze uongo kabisa.
Kabisa. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na uongo anaendelea kutawala kila kona, kila mahali uongo yuko.
Amen. Amen.
Uongo amejaa hata ndani ya vinywa vya watu.
Amen.
Hivi walio wengi kuliko kuongea kweli wanaongea uongo tu. Amen.
Amen.
Kuna mtu unamuita kwenye simu yuko Baraka, anaitika anasema niko Bukavu, na kumbe iko Baraka.
Amen.
Watu wanadanganya sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Walitangazwe.
Amen.
Hataki watu wajue kweli, sababu anajua watu wakijua kweli watawekwa huru.
Amen. Kabisa kabisa.
Maandiko yanasema nini kinaweka watu huru?
Kweli.
Mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka Sasa shetani anataka aweke watu katika vifungo.
Na huru. Amen.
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 Wengi hivi wanaishi, wako hapa wanasikia na wako katika vifungo.
Kabisa kabisa.
Vifungo vya kichawi, vifungo vya mafamilia zao, vifungo vya mama zao wazazi, vifungo vya watate wao, wengine vifungo vya baba zao.
Amen. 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 Amen.
Ndio maana maisha hayaendelei.
Amen.
Anafikiri ni kawaida tu, kumbe kuna kamtu kalichukua jina lake na picha yake, kakaandika, kakaenda tupa mto, kakamfunga huyo asiendelee yake maisha yake yote.
Amen. Amen. Amen.
Huyo abaki mtu wa magonjwa tu.
Amen.
Ndio unaona huu ugonjwa unaisha, mwingine unaingia. Huu ugonjwa unaisha, mwingine unaingia. Mnaangalia mtu maisha yake yote ni magonjwa, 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 taabu, shida. Anashangaa, anaona hata wengine wanafanikiwa, lakini yeye anabaki mtu wa shida na taabu. Leo tumekuletea Yesu.
Amen.
Amen. Leo tumekuletea nani?
Yes.
Yesu Kristo. Ndugu zangu, huyu Yesu ndiye aliyetuweka sisi huru. Amen. Shetani sasa anachowinda yeye ni ubaki hivyo miaka yako yote. Hata injili kuhubiriwa ausikie ile uvuto wa injili.
Kabisa kabisa.
Unakaa unasikia maneno, lakini unasikia kitu kasauti kadogo ndani kanakuambia uende na wewe ubatizwe. Hapo ndio kuna lala kufunguliwa kwako.
Amen.
Hao watu wanakuja hapo ili ufunguliwe.
Amen.
Uende na wewe pale wakubatize.
Amen.
Hayo magonjwa yataisha.
Amen.
Huyu Yesu anayemleta kunjwa anaponyaga magonjwa.
Amen.
Uende ubatizwe.
Amen.
Ingine sauti inakuya, hapana, usiende kubatizwa, usiende, auone aibu vile watu wote watakuona uko aibu, batasema wewe hujiheshimie, ikala pale tu, vitaisha polepole. Nakwambia bila Yesu havitaisha.
Amen.
Utahangaika, utachoka, utakuliwa pesa, utachoka, utamaliza wafumu wote, utachoka, na wafumu tena watakukula yulu, na zaidi ya kukukula wengine watalala na wewe.
Kabisa. Amen. Kabisa kabisa. Kabisa.
Ye,
Watoe mikoshi.
bafumu wako wanalala mwanamke hawezi amini.
Ndio.
Yaani yeye anakuja tu anakuambia unaona hii dawa inapaswa kuiweka modele ingine, una naba achana. Yeah.
Sana.
Batu wa kwanza wache kila yetu. Kuko wanawake wengi wacha walala na mafumu.
Kabisa kabisa.
Yaani yeye anatanga na mikosi yake na mikosi ya mfumo yulu.
Yote.
Amen.
Amen.
Sababu ukilala na mfumo umelala na pepo.
Pepo.
Umelala na shetani.
Shetani kabisa.
Sasa tendo la ndoa ni kitu kikubwa katika ulimwengu wa kiroho.
Amina.
Tendo la ndoa tofauti ya kuwa tendo la ulimwengu wa kawaida ni jambo tena la ulimwengu wa kiroho.
Amen. Amen.
Ni agano nzito ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Kwa hiyo napenda tufunulie hivi.
Kabisa kabisa.
Ukilala na mwanaume, picha yake inabaki kwenye kifua chako.
Amen.
Ina maana hivi wewe huko unaenda unatembea tembea na foto ya mfumo hapa.
Kabisa kabisa.
Unaenda kumtoni na foto ya mfumo hapa. Amen.
Amen.
Yesu amekuja leo ili akuweke huru.
Amen.
Sikia hii sauti mama.
Hallelujah.
Ila hivi tena uongo tena unamwambia. Bope.
Bope.
Ubiana bibyo nose. Amen.
Amen.
Kwa sababu huyu uongo alijipanga.
Kabisa kabisa.
Nasikia eh?
Amen.
Sababu uongo alijua ninaenda kwenye vita. Na kwenye vita lazima uwe na jeshi. Huwezi enda vitani bila jeshi.
Hapana.
Na huku niko na adui yangu ambaye anaitwa kweli. Na mimi ni uongo. Kwa hiyo lazima nijipange vizuri. Uongo akaanza kujipanga. Uongo akaanza kujipanga aje na yeye kwanza akaanza kuinua huduma zake tano.
Amen.
Nasikia kisi uongo alijipanga hivi.
Amen.
Uongo mwingi hauko tena kwa wafumu.
Ah ah.
Uongo mwingi ulishaingia ndani ya kanisa.
Amen.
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 Sababu shetani anajua kweli inayoweka mtu huru ni neno la Bwana.
Amen. Amina.
Na tukipotosha hili neno la Bwana kwa mwanadamu, huyo mwanadamu atabaki mfungwa milele.
Amen.
Hivi wewe usipoamini Yesu utabaki mfungwa milele.
Amen.
Utabaki mtu wa miari.
Kabisa kabisa.
Ulajake o tambate tambo. Aywele yobe. Aje o aje ele obe yachika obe ele. Sinjoro ya buchawi.
Kabisa kabisa.
Aje ele yake nyama ya ng'ombe ya jana bake bana. Amo yo nyama ya ng'ombe wi mwene. Ele yobe. Amen.
Amen.
Obetole aje na lembe. Ewe ai batome faranga.
Bope.
Ndake ile yake na wake bana. Lakini sababu kuna huko na roho mbaya ndani yako. Oboto upimba. Na wanji créer ma infraction c'est ma infraction. Tachowana. Asona.
Na kiburi.
Ala kiburi. Atuimona.
Kabisa kabisa.
Oya hapa ni mona bila oya.
Sono
Alo tola nyama yose ya alo tola ngolobe yose yose oya. Bongwa.
Kabisa kabisa.
Amen.
Amen.
Kumbe ni mapepo ambayo inakufunga.
Haleluya.
Mapepo inafunga watu katika ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Bila wao kujua kama ni mapepo.
Amen.
Na mapepo iko aina mbili. Kuna mapepo mabaya zaidi ambayo ni mapepo ya kidini.
Amina.
Amen.
Amen.
Wewe utajiona huko mtu wa kidini sana. Uyo kanisa sana.
Sana.
Umutanga cha kumi sana.
Sana.
Umutoa sadaka sana.
Amen.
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 Lakini wewe peke unaona maisha yako ya kiroho hayabadiliki.
Kabisa kabisa.
Bongo ni ile ile. Bwizi ni ile ile. Unaiba mpaka cha kumi. Yaani wewe hata kutoa cha kumi haukumbukaki tena.
Kabisa kabisa.
Omotenda Mungu aelewa.
Taelewa niko mtoto wake.
Mungu ataelewa nika kidogo. Unakula kwanza pesa zote. Kisha kuna unasema hata Mungu naye yuko na akili. Nitoe hii cha kumi tena nikufe njala na watoto. Wewe acha tu nikule hii cha kumi, Mungu ataelewa. Nani alikuambia Mungu ataelewa? Amen.
Amen.
Nabii anasema Mkristo ambaye hatoi cha kumi ataenda kuzimu.
Kabisa kabisa.
Nasikia hiyo habari eh?
Amen.
Mkristo ambaye hatoi cha kumi ataenda wapi?
Kuzimu.
Sasa jiangalie, je, huku unatoa cha kumi vizuri? Kufranga zenyewe huku unapata. Na nabii anasema cha kumi ya yote.
Kabisa kabisa.
Yote. Huku unaitoa mzuri. Kule kushamba huku unaitoa mzuri, huku unaleta kitunga moya ya muhogo kwa kwenye gala la Bwana. Amen.
Amen.
Unaona jinsi gani watu wanafungwa na ibilisi?
Amen.
Unapata bufaranga bwako, unajenga, unapata yako $100. Omosate cha kumi. Haleluya.
Amina.
Leo chukua maamuzi. Jua kumtolea Mungu.
Kabisa kabisa.
Nasikia watoto wa Bwana.
Amen.
Nini ambacho kinafanya makanisa yetu kuwa katika hali ya umaskini? Kutokujua kutoa cha kumi.
Kabisa kabisa.
Mjifunze mjue kutoa cha kumi. Kuna lala siri kubwa hapo.
Amen.
Mnasikia?
Amen.
Njoo kutoa peke yake kwenye Mungu aliahidi na baraka juu yake.
Kabisa kabisa.
Mungu alisema mfanye hivyo muone kama sitawafungulia madirisha ya wapi?
Ya mbinguni.
Ya mbinguni. Mungu ameahidi hapo tena na kulinda, atalinda familia zetu.
Kabisa kabisa.
Unataka linda familia zako na cha kumi yenyewe hautoi. Sadaka yenyewe. Na Mungu leo mwetoa sambi.
Bila kileka pola zaka ya bino ngana. Longelo to anya bila bila ngana. Bila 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 kile. Misha moyanya atatu. Oyola pako mwisho wa kanisa go. Longa wato anya. Longo be asimbola ombea sadaka.
Sombela ya uli.
Nani sombela sadaka be. Anya nombela iwe tambara. Nombela sadaka ishilemu.
Opo shomba.
Bia yangana ya twangana ni somba ya atatu.
Shomba.
Haleluya.
Amina.
Semeni amen.
Amen.
Tunapiga nje, tunapiga na hapa kidogo kidogo.
Kabisa.
Amen, amen.
Amen.
Injili si ni yetu sie wote.
Amina.
Ni yabo na ni yetu pia.
Amen.
Obonge mango toa cha kumi frere.
Amen.
Seru unatoa cha kumi. Kwa ile kidogo huku unapata mtolee Mungu.
Amen. Amen.
Cha kumi iko kama vile mbegu. Amen.
Amen.
Taitoliwa.
Kabisa kabisa.
O avoka bacho onyenya mbegu ya avoka bana.
Bope.
Ndio babuluni. Sasa kwa hiyo kama unakula cha kumi huku sasa unakula ile enye koboko enye koko ya avoka.
Ekokwa.
Ata hembe bana kulaka kile cha ndani.
Hapana.
Obo misuna yose le onosoya. Me enye kuma eya hapana yiya.
Soja. Shika.
Eya soyo byala. Lomba kalona byala longe ya butenge enge hembe.
Kabisa kabisa. Ngeni.
Na ena mena longe opata hembe chamanga chaite ya emo.
Amen.
Sasa bitangomo onya mshahara na cha kumi yose.
Kabisa kabisa.
Ole sawasawa onya avoka na enye kuma ya avoka yose.
Kabisa kabisa.
Sasa waonda ushimanenge.
Ona bo ene.
Washibe osere bo ene bo ene bo ene.
Bo ene. Oh.
Mungu aniyui Mungu.
Oh.
Weye njuku mu makosa.
Amina.
Omo onya embe nekokwa.
Kabisa kabisa.
Nekokwa taitolebwa.
Amen.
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 Ile ya kumi haiko yako, ni ya Mungu, haiko yako.
Amen.
Hebu mnasikia watoto wa baba?
Amen.
Ni ya nani?
Ya Mungu.
Ni ya Mungu. Pelekea Mungu ya kwake kwanza.
Amen.
Wabyala bili. Omulunge chingembe chame.
Amen.
Chame. Naso wabonya bikokwa byose. Kisha longe shile na embe, shile na embe, Mungu ambima embe.
Ona bo. Obule bikopwa.
Hivyo Mungu yaimo embe. Nde waiba embe obimwene.
Bopo. Amen.
Sasa lomba kama waje kokwa na kokwa ta etole ochikabe mda.
Amen.
Abana eje kuba yavo ka etole.
Ai.
Obe wakokota yo waje yo ochikamda.
Amen.
Imamo malwati sasa.
Amen.
Eshimu chikobe mda ya cha kumi ya beni olile.
Amen.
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 Kuanza leo mwanze kutolea Bwana cha kumi.
Amen.
Je, mnakubali?
Amina.
Watenda amen na watimiza.
Kabisa.
Watenda amina na watimiza.
Amen.
Malaika wako hapa wanaona na hivi wanaandika hivi.
Amen. Amen.
Na Mungu naye anaona anaandika kwamba ulisema amina kumkutano ya Kazimia.
Amen. Amen.
Oshi wa Shimon.
Kabisa kabisa.
Haleluya.
Amen.
Na hivi hii Yesu iko inatoka hapa ni shahidi.
Kabisa kabisa.
Tulikuwa kwenye mkutano mmoja Dar es Salaam, niko ninahubiri. Sasa nilikuwa nahubiri natoa jasho naweka mshware pale. Nahubiri natoa jasho naweka mshware pale. Sasa kuna kijana alikuwa mbele yangu. Alikuwa analia sana. Sasa mimi nikaona huyu bwana amule naye hii. Analia analia. Mimi nikipanguza tu hivi, nikiweka hivi, yeye analia analia. Kuna bwana muzini amule la manga. Baada ya mahubiri nikamwita. Nikamwambia, "Ewa, ulikuwa unalia nini wakati niko nahubiri?" Akasema, mimi nilikuwa nalia kitu kimoja. Wakati ulikuwa unapanguza ile jasho yako, unaweka ile mshwara chini. Pembeni kulikuwa malaika wawili. Balikuwa na kachombo kamoya hivi karangi ya dhahabu. Balikuwa wanakamata ile mshwara yako ile, banafinya ile jasho mukale kachombo.
Kachombo.
Kisha wanachunga, wanakurudishia tena mshwara yako. Wewe unahubiri tena unakamata tena unapanguza. Wewe ukipanguza ukimaliza pale, hapo tena wanakamata. Banafinya ile jasho yote mkale kachombo, tena wanakurudishia. Bali kala pale mpaka kesho ulimaliza. Sasa mimi nikawauliza, hiyo jasho ya huyu bwana munaibeba wapi? Hapa akasema eti hii jasho ya huyu bwana tunaibeba twende tuichunge mu maktaba ya Mungu. Siku ya hukumu haba watu wenyewe walisikia neno kwenye ile jasho lilitoka, kama hawakuamini hii jasho hii, neno linasema kwa mashahidi wawili au watatu kila jambo lithibitishwe.
Amen. Amen. Amen.
Shahidi wa kwanza atakuwa hii jasho.
Amen.
Na mimi peke nikashangaa.
Kushangaa si ufunuo wa ajabu.
Ndio kisa walikwambia Yaani yote longo yo shahidi. Aseme hii jasho yako ndio wataita, na hii jasho aseme atasema ile siku. Atasema mimi nilikuwa pale na mimi ndio nilitoka mumwili yule bwana sasa kwa anahubiri. Na wewe ulikuwa pale. Lakini neno lilitoka haukuamini. Unaona huko?
Amen.
Haya tunahubiri hapa ni laana na ni baraka.
Amina.
Ni baraka kwa wale ambao wanasikia na wanaamini.
Amen.
Na ni laana kwake unayosikia lakini hautaki kuamini.
Kabisa.
Haya maneno yatakuhukumu siku ya mwisho.
Amen.
Na hautasema sikusikia.
Kabisa.
Waungwa.
Waungwa.
Muungwa mimi. Waungwa.
Amen.
Na wale hao muungwa. Kwa hiyo kama uamini utahukumiwa siku ya hukumu.
Amen.
Na haya maneno. Amini leo.
Amina.
Amen.
Amen.
Injili yetu kubwa sisi ni wewe amini tu.
Kabisa kabisa.
Usijiulize sasa nikiamini nitakuwaje? Mungu atakushughulikia. Wewe amini kwanza.
Amen.
Sasa mimi kama nasibatizwa, biasi mimi wewe batizwa kwanza.
Amen.
Mengine yote achia nani?
Mungu.
Sasa waneno metike ngana sibatizwa na sekyo abana ana achwa tashikombeini. Wewe amini kwanza.
Amen.
Mwenye aliumba mme wako ni Yesu Kristo.
Amina.
Na Yesu mwenyewe atakulinda.
Amen.
Sababu usipoamini nawe watu uungwa unabingire tuna turosho uungwa.
Kabisa kabisa.
Lakini wabo uungwa twasoma Biblia na waema papa ukifa tu pa uise mbono kutamu
Isemba.
Otenda Mungu nirudishe tena nisikie tena banibatize na hakutakuwa mwaye tena wewe kurudi.
Haleluya.
Kuna watu wanalia kuzimu hivi.
Amen.
Hii habari ya kuzimu ni kweli, kuzimu ipo.
Amen.
Na kuna watu wanaenda kuzimu ni kweli.
Amen.
Na kuna watu wanateswa kuzimu ni kweli.
Amen.
Mwanzo niliwaambia huu ndio upendo wa Mungu.
Amen.
Mungu hataki uende pabaya.
Amen.
Kuna mateso zaidi ya haya kuzimu.
Amina.
Njia pekee ya kukwepa ni kuamini Yesu.
Amen.
Amini Yesu leo.
Amen.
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 Usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Amen.
Kwa hiyo huyu bwana uongo anajipanga.
Amen.
Na yeye kujipanga ameanza kwanza na huduma zake, na yeye iko pia na huduma zake tano.
Amen.
Ambazo ni huduma za bwana nani?
Uongo.
Uongo. Naomba kwanza ufungue haraka haraka. Tuanze. Uko tayari eh?
Tayari.
Okay, fungua Wakorintho wa pili 11 13 hadi 14.
Wakorintho wa pili.
Ya sura ya 11. Musikie sasa jinsi huyu bwana naye amejipanga ili kusambaza injili yake. Na kwa taarifa yako hivi injili yake iko mbali sana.
Amen.
Na iko na waamini wengi sana. Na amekokota watu wengi sana. Na hii injili yake ya uongo. Inasemaje?
Wakorintho wa pili 11
11 mstari wa 13 hadi 14.
Mstari wa 13 hadi 14. Tunasoma.
Ndio.
Maana watu kama hao ni mitume wa uongo.
Tuenda pole pole.
Haleluya.
Si tunajua sote huduma tano.
Amen.
Katika kitabu cha Waefeso 4:11. Amen.
Amen.
Na huduma ya kwanza ni wanani? Ni wa mitume. Kwa hiyo kuna wa mitume wa kweli na kuna wa mitume wa uongo. Amen.
Amen.
Kwa hiyo uongo na yeye ana wa mitume wake ambao mitume wa uongo wao wanatetea uongo
kabisa kabisa, kabisa kabisa.
Sasa utajuaje kama huyu ni mtume wa uongo? Ni wakati anaongea kitu kilicho kinyume ya kweli.
Amen.
Na kweli ni nini? Ni neno la Bwana.
Amen.
Bwana watakase kwa ile Neno lako ndiyo Kwa hiyo yeyote atakayeongea kitu chenye kuwa kinyume ya neno, huyu ni mtume wa uongo.
kweli. kweli. Haleluya, Wa uongo.
Kwa hiyo mtume akija kwako anakuambia, unajua mimi ni mtume, mimi niko apostle. Na wewe ukifa katika dhambi tutakuombea uende pazuri. Je, hiyo ni neno?
Hapana.
Yaani hivyo ni mtume wa nini?
Wa uongo.
Sababu ametetea nini?
Uongo.
Kwa hiyo kuna wa mitume wa uongo.
Amen.
Na sio wa mitume tu. Endelee.
Maana watu kama hao ni mitume wa uongo.
Hey.
Watendao kazi kwa ila.
Watendao kazi kwa ila. Ruka katika Mathayo, nenda katika Mathayo. Tumeona mitume wa uongo. Huduma zake tano za baba wa uongo ambazo amepenyeza katika kanisa.
Amen.
Na hizi huduma pia zinahubiri.
Kabisa kabisa.
Na hizi huduma pia zinaita watu.
Kabisa.
Na zinahubiri kwa jina la Yesu.
Kabisa.
Na zinasoma Biblia hii.
Amen.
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 Na wanasema pia wako na Yesu huyu huyu. Kumbe ni Yesu wa uongo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mathayo 7:15.
Mathayo 7.
Iko na mitume wa uongo.
Amen.
Tunaweza sasa tuone pia iko pia na manabii wa uongo.
Jihadharini na manabii wa uongo.
Huyu ni Yesu mwenyewe anaongea.
Haleluya.
Anasema jihadharini na manani?
Manabii wa uongo.
Kwa hiyo uongo iko na manabii wake wa uongo. Amen.
Amen.
Ambao uongo iko pale ni mtu.
Na ni baba wa uongo.
Amina.
Si tulimsoma vizuri?
Ndiyo, ndiyo.
Ndugu msemo wao unaweza ukarudi tena pale Mathayo 4:44. Mathayo 4:44. Sawa mpendo, wewe endelea, endelea tu wakati ndugu anatafuta. Mathayo 7:15, wewe endelea.
Tunaendelea.
Ndugu msemo, Yohana 8:44.
Jihadharini, jihadharini na manabii wa uongo,
Jihadharini na manabii wa uongo,
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Pigia Yesu makofi mazuri sana.
Haleluya, haleluya.
Hawa watu ni manabii wa uongo, lakini pia wanajiita ni manabii, na ni wengi sana.
Hawa uongo kabisa kabisa, wengi.
Baraka tuko nao wengi sana, wanajaa kila kona, na nje wanavaa mavazi ya kondoo, kumbe ndani, amen, ndani ni mbwa mwitu.
Oh, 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 oh. Mavazi ya kondoo, mbwa mwitu wakali. Amina, haleluya, wakali.
Kwa nini? Kwa sababu wana uongo,
Amina,
wanabeba baba wa uongo.
amen.
Baba wa uongo ni nani? Ndugu Msembwa, Yohana 8:44.
Yohana 8:44 anasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Eti hao watu ni wa baba yao Ibilisi,
na tamaa za baba yenu
na tamaa za baba yao Ibilisi
ndizo mpendazo kuzitenda.
ndizo wanazopenda kufanya.
Yeye alikuwa muuaji
Eti shetani alikuwa muuaji tangu mwanzo.
tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli.
Eti yeye shetani na kweli hawapatanaki, hajawahi kusimama katika kweli.
Ndiyo. Amen. Kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Kwa kuwa ndani yake hamna kweli.
Amen. Amen.
Endelea.
Asemapo uongo
Eti anaposema uongo usema yaliyo yake mwenyewe.
husema yaliyo yake mwenyewe,
Kwa hiyo uongo ni wa nani?
Wa shetani.
wa shetani.
Asemapo uongo anasema yaliyo yake mwenyewe.
Ndiyo
Ina maana yake yeye ni nini?
Uongo.
uongo, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uo.
Eti yeye shetani ni mwongo na tena yeye ndiye baba wa uongo.
Amen. Amen.
Someni amina.
Amen.
Kwa hiyo ana mitume wa uongo,
Ndiyo,
Amen.
ana manabii wa uongo.
ndiyo.
Ingia Petro, kitabu cha Petro, Petro wa pili 2:1, ana walimu wa uongo.
Amen.
Huyu jamaa amejipanga sana eh? Alijua niko naenda vitani, siendi kufanya mzaha.
Amen.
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 Twende kwenye Petro wa pili 2:1.
Petro wa pili 2:1. Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo.
Eti kumeondokea manabii wa uongo katika wale watu walimu. Walimu, semeni amena.
Amen.
Ina maana zile huduma tano zote ye baba wa uongo ameziteka.
Zote. Haleluya. Amen.
Ana mitume wa uongo, ana walimu wa uongo, ana manabii wa uongo, ana wachungaji wa uongo.
Amen. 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 Amen.
Yohana 10, kitabu cha Yohana 10:12, 13. Amesimamisha pia na wachungaji ambao ni wachungaji wa uongo.
Uongo.
Simshajua uongo ni nani eh? Uongo ni nani?
Shetani.
Baba wa uongo ni nani?
Shetani.
Mwenye uongo ni nani?
Shetani.
Kwa hiyo dada, hapana kusema uongo tena.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Ukisema uongo unaongea kama mtoto wa nani?
Wa shetani.
Ukisema uongo unaongea kama nani?
Mwana ya shetani kabisa. Mtu shetani.
Shetani. Adada ushileole, tenda kweli.
Amen.
Hapa nimete Mtanzania. Amen.
Amen.
Mtanzania akwambie hivi kweli moja kwa moja. Ah, papa. Mutango ana. Atumuulize jina lako ni nani? Atakwambia kwani kuna tatizo gani? Wewe ni askari polisi? Wewe ni afisa usalama? Au wewe ni mwana immigration? Unauliza jina lako kwa tatizo gani? Kwa lipi kwanza? Iwe iweje? Kwani linakuhusu nini? Amenumbona China eh. Amen.
Amen.
Hivyo ndivyo Watanzania walivyo.
Kabisa.
Na baadaye kule, yani baada ya kubebana sana, ndio sasa ataenda kuambia kweli. Kuna mchungaji wetu mmoja alishikwa pale Kigoma pale, wakati unataka enda NMC, kuko njia mbili pale ya kwenda kule Kibirizi na ya kwenda kule NMC. Wanaojua Kigoma wanajua hili. Sasa mchungaji wetu akapaki gari sehemu, akapenda jisaidie choo ndogo. Alipoenda choo mdogo pale, askari polisi wakaja. Sababu pale kuna koga askari polisi pale. Akamwambia mchungaji, tumekufunga. Tumefunga wewe, tumefunga gari lako kwa sababu umeenda choo ndogo mahali ambapo hapastahili. Mchungaji asiona halo si kama ungale Tanzania. Ashima anasema na mimi pia ninawafunga. Nimewashtaki kwa makosa manne. Mmenizuia bila sababu, mmetusi gari langu, Na hamjaweka bango kwamba hapa mtu asipaki gari, na hamjaweka bango kwamba hapa mtu asiende choo ndogo. Kwa kesi hizo nne pia ninawastaki polisi. Twende kwenye kituo. Kesi yako bene bene tibabe abango nibo usiende choo ndogo hapa.
Vitu vyakalo.
Taole bango.
Usipaki gari hapa.
Sasa aso manyabile tibabe bango nibo usipaki gari hapa. Kwa sasa nyinyi, kwa sababu mmenizuia mimi, ninapiga kesi nne na nyinyi. Kwa hiyo twende kwenye kituo. Oya, twende basi kwenye kituo. Ah, mzee nenda, nenda bana, nenda wewe. Wewe Mswahili wewe nenda. Frere, kushika Mtanzania hapa sio jambo rahisi.
Amen.
Lakini sisi Wakongomani Mungu alitupatia neema.
Amen.
Mkongo ukimuuliza unaenda wapi, atakwambia kweli yote.
Amen.
Natoka Kongo naenda Kigoma.
Kabisa kabisa.
Huko na kibali, sina kibali, nilikuwa ya fraud.
Kweli. Amalisha makamba.
Amen.
Amen.
Na tuseme pale.
Kesi yawa
Sasa hivyo haujui kama unaweza fungwa, najua naweza fungwa. Lakini tuko na tatizo sasa nitafanyaje?
binaishia pale.
Ndio maana tuko haraka. Mtanzania mpaka mwenyewe anacheka anasema hawa Wakongomani jamani. Wakongomani hawa.
Tuombe.
Haleluya.
Amina.
Wakongomani Bwana atubariki.
Amina.
Sisi maisha yetu yananyooka.
Kabisa kabisa.
Hatuna mambo mengi ya kinyoka nyoka. Lakini Mtanzania, ye usisema sema sababu ni frere. Mimi nakwambia nimekaa Tanzania, nimehubiri Tanzania sana. Usiende haraka haraka papa. Ukifika labda kila kitu utajua hivi kweli kweli tu. Upikwa maswali. Upikwa maswali mpaka utanganya. Amen.
Amen.
Na ile watu wao wanaita eti ni roho ya taifa.
Kabisa kabisa.
Wanasema unajua ndugu, nyinyi Kongo bana mko afadhali. Sisi hapa Tanzania bana, hii ni roho ya taifa. Tumefunzwa na Mwalimu Nyerere hivyo kwamba kila mtu ni mpelelezi. Tanzania onya, kila mtu ni mpelelezi.
Amen.
Na wanaambiliwa peleleza kila mtu na ujipeleleze hata mwenyewe. Ala ajabu hapo. Uipeleleze longo bi mwenyewe. Yaani ushakie kila mtu hadi ujishakie wewe mwenyewe. Wewe bole muntoronge bo. Na sijishakia longi ni mwenyewe longi.
Bikone ale.
Tomondere siasa ya ajabu hiyo. Yaani msishakie mpaka mimi. Lakini Wakongomani sisi mashaka ni adui wa imani.
Amen.
Ukikaa na ndugu, amini ndugu tu.
Kabisa kabisa.
Uongo kwetu ni mwiko.
Amen.
Amen. Sababu tunajua baba wa uongo ni shetani.
Amen.
Yohana 10
Yohana 10 mstari wa 12.
mstari wa 12 hadi 13 ndio.
Mtu wa mshahara wala si mchungaji.
Mungu wachungaji wa uongo Wachungaji wa uongo hao.
Amen. Amen.
Mtu wa nini?
Wa mshahara.
Iye ili oma echo.
Kabisa kabisa.
Abo bale anya bamo enda tu bocho no.
Amen.
Frere, kuko wachungaji kazi yake yote ni faranga tu.
Amen.
Yaani amonda ulutu sipate boto.
Pesa.
Bino invitation ya ono kazimia onda.
Kazimia over
Kazimia hawa, kazimia ule wewe.
tausha ni $500.
Ndio kazimia. Mtoto kwa ibi bi ewa bya kenge. Yaani yeye akili yake yote ni nini? Ni faranga.
Faranga.
Yeye anashika waumini kama vile kitega uchumi.
Kabisa kabisa.
Na akiona mwenyewe atoi.
Haiko Mkristo.
Nilikuwa na mchungaji mmoja mimi iko anapigia kondoo simu. Wabopokela olushe cha 10. Wabopokela.
Ili huku.
Na naungwa msaumu wabopokela. Ngatalusha cha 10 na utengau.
Tubialika.
Amen.
Amen.
Kuko naye mugari. Haiko habari ya kuambia hivi mimi niko naye mnasema hii. Hapa mpaka usipikira simu. Ndio nde kama hiyo tukifuatilia. Sasa kama tatu cha 10 tatu mfuatilia. Haleluya.
Amen.
Yeye aliniuliza hivi, anaita uzinzi mtoto fuatilia. Nichofuatilia ndio bakalole sambe. Sasa cha 10 na hiyo ndio ile sambe tofuatilia. Au sio cha 10. Kuna wachungaji wako hivyo ni pesa tu wanawinda.
Amen.
Hao ni wachungaji wa uongo.
Amen.
Ni wachungaji wa shetani.
Kabisa kabisa.
Endelea mpendwa.
Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake.
Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambao kondoo si mali yake.
Umeona mbwa mwitu anakuja, akaacha kondoo na kukimbia.
Akaacha kondoo na kukimbia. Oyo ale mchungaji oyo.
Aibu.
Omochungami omesu. Kisha mbwa mwitu anafanya nini?
Amen.
Wasene vuka. Washika wewe. Hivyo yuko mchungaji halali.
Hapana.
Mchungaji anaweza hata kondoo wakati anaona mbwa mwitu.
Mtu wa mshahara.
Eti mtu wa mshahara ndio hivyo anataka kondoo akiona mbwa mwitu.
Amen.
Na si wachungaji wa uongo tu, na wainjilisti wa uongo.
Amen.
Fungua kitabu cha Wagalatia 1:6-17. Ndugu msemo wewe, fungua wa Filipi 1:15-17. Ndugu fungua Yuda 1:4. Wewe anza Wagalatia 1:6 kuendelea.
Wagalatia 1:6. Na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine.
Mnamwacha upesi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo. Aha, na kugeukia injili ya namuna.
Amen.
Na wanaobeba injili ni wale wa injili.
Nyingine, uinjilisti.
Ina maana wainjilisti wamegeuza injili ya namuna nyingine,
Haleluya
injili ambayo inaruhusu mwanamke kuvaa suruali.
kabisa.
Eba mtani taole shida betu wose tole sawa sawa 50-50.
No. Uinjilisti. Oh. Amen.
Mwinjilisti wote huyo ni mwinjilisti wa nini?
Mwinjilisti.
Neno la Bwana linakataa mwanamke kuvaa suruali.
Amen.
Wewe fungua sasa Kumbukumbu la Torati ya 22:5. Ndugu Msembo, wewe endelea pale kwenye Wagalatia, kwenye Wafilipi. Wafilipi 1:15.
Wafilipi 1:15 inasema hivi.
Inasema nini?
Inasema hivi 15, wengine wanahubiri habari za Kristo kwa sababu ya usuda na fitina, na wengine kwa nia njema.
Ndio. Kwa sababu ya usuda na fitina.
Hawa wanahubiri kwa pendo, wakijua ya kuwa nimewekwa ili nitende Injili. Amen.
Luka 17.
17 inasema hivi, bali wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina, wala si kwa moyo mweupe,
Kwa fitina, wala si kwa moyo mweupe, wainjilisti wa uongo.
Amen.
wakizani kuongeza dhiki za kufungwa kwangu.
Ndugu funga, malizia Yuda 1:4. Yuda 1:4.
Nasoma:
Yuda 1:4.
kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri.
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
Watu walio tangu zamani waliandikiwa hukumu, makafiri
makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu
wanaobadili neema kuwa ufisadi.
kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Wao wanabadili neema kuwa ufisadi.
Amen.
Uliiba mama, neema ya tosha.
Yatosha.
Ulifanya uzinzi, neema ya tosha. Neema ya Bwana ni kubwa, inatosha. Ulidanganya sana, neema ya tosha. Hivi unajua kitabu cha Tito kinasema neema ni nini? Amen.
Amen.
Neema ni kuishi neno.
Amina. Kabisa.
Wainjilisti wa uongo wanahubiri mambo ya uongo, na haya mambo ya uongo wanayatoa kwa nani?
Amen.
Kwa baba wa uongo.
Amen.
Baba wa uongo ni nani? Ni Shetani.
Shetani.
Semeni amena.
Amen.
Ndio ule mwinjilisti nilisema anakuwa kukwambia watapantalo tu mama ndele mienda nose besose tule sawa sawa.
Nenda ntinge.
Kwa Yesu hakuna mtu mume, hakuna mtu mke. Ele kweli Yesu tukio ndani meno ndani masana. Ocho Yesu wa chibame sana Yesu wa olo. Yesu tike mema na masana. Kwa Yesu hakuna mtu mume mtu mke kuwa katika ufalme wake. Lakini si eti hapa duniani Yesu hajui mume na mke. Yesu anajua.
Amen.
Anajua huyu ni mwanaume, anajua huyu ni mwanamke.
Amen. Amina.
Si yeye ndio aliwaumba na akawekea mwanamke mavazi yake, akawekea mwanaume mavazi yake.
Kabisa kabisa. Amen.
Na Yesu akakataa huyu asivae mavazi ya huyu na huyu asivae mavazi ya huyu.
Amen.
Semeni amena.
Amen.
Hivi mimi hapa ninavaa vazi gani?
La mwanaume pantalo.
Tere pantalo ya nini? Amen.
Amen.
Balumena bale ano ba wata mwenda beni ano.
Mapantalo.
Hana lulemana wa wata wembe ano. Ala lulemana wa wata jipe ano.
Bope.
Bibi pantalo le mwenda wa babeni.
Wabalumiana.
Amen. Bitu bile bwase. Bope amona ni moyo ndalo. Indalo ya beni yetu ya Yesu. Amen.
Amen.
Yaani unaruhusu, unapenda tukuruhusu ufanye dhambi sababu moyo ndalo. Tukuruhusu uibe sababu mwelo moto. Ni mwelo moto na sina hela bino. Ye. Kwa hiyo oshi ibe. Bino ni ibe yano. Eh? Na jipo ya wane basi.
Tubyakone.
Ene wana tolo wata nubi.
Tubyakone.
Ni eto na jipe, wale matala na majipe. Maleo. Ni eto ne mwake jipe ya sherani. Na lanya lakini bai.
Vitu vyakone abi.
Lakini bai. Ibo oshi tangolo la ine mjipe ya wane machi.
Ishile lose.
Na lakini bai. Na sisi manani.
Vitu vyakone.
Na ajabu ake akoko aja ake a. Bwana Yesu asifiwe.
Vitu vyakone.
Benu motenda bi.
Mtumishi alwala.
Motendo bwana alwala.
Kabisa kabisa.
Lakini bana bamu wata cheto pantalo bana.
Balwala. Babu wela ikamba.
Na batu ba maneno se ele kawaida no.
Balwala.
Na mo wata ya na pantalo.
Oh.
Pantalo ya ane.
Yane.
Amen.
Amen.
Na betu tato mo wata.
Haleluya.
Haleluya.
Amina.
Betu to mo wata chabu
Mbo tumo wata.
Abenu benu tamusikane nu mienda. Anu mpaka ncheto pantalo no. Na bwana yake na yeye iko anaona tu.
Kabisa kabisa.
Amo lola lola no.
Ata bola meso.
Ete mo ono. Balomia na masino sukutabele na makala lo.
Amen.
Kwanza amo ke kwa ke machi nyuma. Ale ka bwana tacho tenda. Masino leno ya mwisho.
Kabisa.
Na bo tendi no bashimnyaka. Na natenda ibi na bio babibi onosa.
Allah.
Ole lubia na ole kabwana.
Kabwana.
Amen.
Amen.
Soma Kumbukumbu la Torati 22:5.
Kumbukumbu la Torati 22:5.
Ehe.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume.
Niwasome mebembe. Biblia ya bembe ino. Soma yo mebembe. Ndeto lo babembe o. Wa.
Amen.
Ah, mwaungwa eh? Abe nga mwaungwa.
Kabisa kabisa.
Temwachelela wata mienda.
Yabalumiana.
Na pantalole mwenda.
Wabalumiana.
Ito manibino chocho to wata
Amen.
Eh?
Nabalumiana tabachelela wata mienda. Yaba achana.
Ito matatomo wata jipe.
Kabisa kabisa. Tabiachelela.
Ito matatomo wata biwembe. Lobakaloti byachelela.
Amen.
Semeni amena. Ata nlomiana asimo banshile. Tona sanga ale na wembe. Ata asimo banshile. Omana na imwe kata kipa toro kata kata lakini ele pantalo. Lakini baachana wakili aoma.
Amen.
Omo sako oma so omo.
Kabisa.
Wabwenge bwa oma. Longe wata pantalo. Nawe tele pantalo nose. Longe ya abana.
Kabisa kabisa.
Ala mwa mwana to mwana mwana.
Amwa amwa. Bia
Na hicho ya abana yecho longe. Asiwatela yo akoko.
Vitu vyakone.
Asimo yanya tabini.
Amen.
Na bitenga akoko abo samya bino. Ono nyuma washiba moya watenga.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Nebalomyana bale na meso. Ebo tabo mabona.
Bamosomwa.
Inde bide bamosomwa.
Kabisa kabisa.
Ye obyo mokokote bo ochwa.
Bo ochwa.
Biotele uyo ochanga mbusuku. No muwaza ni bo bale chile shobe ndome. Omwaza moto wale ni dada Bwana kubariki eh.
Bope. Bope.
Amen.
Haleluya.
Haya ndio mambo ambayo wainjilisti wa uongo wanahubiri.
Amen.
Leo tunataka uchague.
Haleluya.
Uko ngambo gani?
Kabisa kabisa.
Je, ngambo ya uongo au ngambo ya kweli?
Amen.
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 Kwa hiyo leo utachagua.
Kabisa kabisa.
Leo utafanya nini?
Kuchagua.
Utachagua. Leo ni uchaguzi.
Amen.
Ninakuonyesha kwanza ngambo ya uongo.
Amen.
Huyo uongo huyo amejipanga na lengo lake kubwa ni hili. Sikiliza Mungu alichonifunulia wakati naandaa hili somo.
Amen.
Jambo la kwanza, wanajipanga kupata hela kutoka kwa watu.
Amen.
Ndio kitu wanawinda.
Amen.
Kupata nini?
Pesa.
Pesa. Bamolonda mocho.
Umbele cha bocho.
Jambo la pili, kupata umaarufu.
Ilomba.
Balombe, bamanyibwe.
Amen.
Ito mamurusu kila sambe.
Tabi mwataka.
Na ocho wa wata pantalo longe inkembi wa kwaya.
Amen.
Longe mokemba. Ba mama tuishi neno, tuishi neno.
Hey, abenu.
Lolo mokemba tuishi neno. Ala ajabu sana.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Na wachungaji wanaona hayo makanisani. Na maaskofu wanaona hayo makanisani.
Amen.
Wanashindwa kuyahukumu.
Haleluya.
Matana mwingine kanisa ose bosho bole twe. Ono abe abuzo bezo. Halo mandabe abonge bwa milo. Bo tana anobi. Ono wetala bonge bwa ma. Seke wa milo. Nyake wa milo eh.
Lakini yawasile teso ya wala machi. Kuku moya toto na mono wake mele uno. Mishipe molangela mu omuya kamba kalwa.
Kabisa kabisa.
Omolondai omobwatela mbakalwa. Amen.
Amen.
Bale mokonzo taba mobwatela.
Amen, amen.
Bale mokonda taba molondi bwatela. Bale molonda mikenge.
Mikenge na mishinga.
Tumubole ebata.
Haleluya.
Bale mokonda bacholola bi.
Ah.
Elo kwa mwito.
Esuma Kwa mwito.
Elo ela konjwa
Mbama balumiana hilo.
Eno ele uwa yansenge no.
Yamsenge.
Wayo nyoma ulonge wachula lumbuka. Lakini wiko ndibe anyumba.
Toeti.
Ulinde abola. Ele njanja.
Enjanja. Imakemena mama.
Washimone mwa apo. Onge mwa apo. Longo mwendeli bwatela po. Longe wa bwatele po. Na ini cho ondi bwatela sasa. Lashe ufundishi bwatela.
Amen.
Washichike sasa. Yashichwe musera biro po. Enomo yose yami.
Yamilo.
Enomo yasikala yama.
Yama.
Oshimo tunya tambato sasa.
Mwachi wa bano.
Osobe akasinene ota ole corona sasa.
Kabisa kabisa.
Oshimo mwenye tonya tana kasinene. Kumbe amo bisa ichika.
Chika.
Wachika. Yo ya chika.
Amen.
Ya ondi watera ya chika.
Amen.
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 Muwache hayo mambo madogo madogo.
Haleluya.
Na wachungaji wanayaona makanisani.
Kabisa kabisa.
Na waonyi watu. Longo sanga mchungaji. Iyo ni bibi.
Kabisa kabisa. Achika.
Mchungaji yomo watera.
Kabisa.
Nilialikwa mwa kanisa Uganda, Kampala kwenda kuhubiri. Isanga mchungaji. Abwa tedi ishala.
Ai.
Mkongomani wa Kinshasa.
Yo.
Ale twe.
Mchungu wa milo.
Nibono wanjio nya obe hanu ano hobe bino atole mchungaji.
Kabisa kabisa.
Amen amen.
Amen.
Angato shaliki no wa yani no ben kanisa wa bora. Haleluya.
Amen.
Muache kunawia.
Kabisa kabisa.
Wamana be mwana amo batela honyewe.
Amen.
Pole we matana kinyemia.
Kabisa kabisa.
Mte akinyemia.
Amen.
Ngombe kabino yako ndesa na mo batela. Ne kwanza tu harufu.
Inua.
Onkondela. Amen.
Amen.
Ah, no atolo mikenge.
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 Haleluya.
Amen.
Amen.
Na obamolo lolo mikenge yobele bile. Ya ile na bokele sito. Ah, no atolo ubikira.
Amen.
Azitenda awele mabikira wangiro kazi.
Binjanja.
Amen.
Amen.
Obeja bikira ole.
Ole sacha ole.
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 Yana ya masele mia etano. Ya Ya balomia na moma sato.
Tayari.
Moma nati.
Mama nachi.
No, lolino ya nabi.
Achana ya mboka yose.
Ne ya shikala mu. Ikisi ya.
Yafungo ameso.
Ni byanu mawe.
Esele bwase.
Esele bwase.
Ele bwase wa eke.
Tuike bios.
Ah.
Betumange tuike bio.
Allah.
Tamuna to anga.
Amen.
Pata yako ile.
Ai.
Na unaona hapo katoto kajana.
Amen.
Semeni amena.
Haleluya.
Lakini asifiwe Yesu Kristo.
Haleluya.
Kwa kutuletea ujumbe. Kwa sababu ndani ya ujumbe bado kuna mabikira.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri sana.
Haleluya.
Bado wapo.
Sifa kwa Yesu.
Wadada ambao wanajiheshimu bado wapo.
Amina.
Mabinti ambao wanajiheshimu bado wapo.
Haleluya. Amen.
Ambao ni mabikira wako hapa. Bwana wabariki wadada.
Amen.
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 Baba gatoa shi nsoko ndo yoko ndamba Branham. Yeto yana tobo ongea no semia a.
Ye.
Tole ne yo bi no tumike nja kenje. Yeto yana.
Chitokene tu yana.
Isho kongoro be kwa mwito so kemo a. Ojo tendele to ni to onga mia a wanji onkomba fimbo. Hey. Wako ndio to mwana asimupikwa fimbo na no.
Matama ubimba.
Dada ni nini? Na bano bani bachubana na adabu na hekima. Obora tu hakuna kitu mtumishi wa Mungu. Tuko sawa. Hii adada.
Biyoyo.
Mwana ushina biyoyo. Sema hapana mtumishi, nilijigonga kumlango.
Tenda.
Adada sema kweli. Ikambuli mubule bope apani be abule obe ngome amboka. Ombela ombele we nose.
Amen.
Lakini unakonda bino bikomwito bibi. Bikomwito na picha we am.
Tulo bazalendo.
Obazalendo.
Amen.
Leo bwana we obonge okombwa.
Nongo kombwa fimbo.
Okombwa echo.
Na bana balumiana.
No obonge okombwa. Bikomwito bibi.
Kwa mwito.
Haleluya.
Sifa kwa Yesu.
Leo tunawaletea injili ya kweli.
Amen.
Lengo lao lingine kufanya watu wawe watu wao.
Kabisa kabisa.
Lengo lao lingine kupotesha watu kabisa mbali na kweli.
Amen.
Na shetani hakuishia tu kwa hizo huduma tano za uongo.
Amen.
Aliingia akafanya hata kikundi cha mapepo ya uongo.
Amen.
Ajabu sana hii. Wafalme wa Kwanza 22, 21, 23. Kuna kikundi cha mapepo ya uongo. Zachaya tatona somao. Na hakuishia tu mapepo ya uongo, alifanya na vikundi miongoni mwa wanadamu vya uongo.
Amen.
Yaani uongo alijipanga sio mzaha.
Amen.
Bizu Mungu bikonde bya Freemason. Bili bikonde bya blope tu.
Amen.
Abo ati amori ema ta ole Yesu.
Kabisa kabisa.
Bamo eta makanisa nibo hapana kuomba kwa jina la Yesu. O mangomba kwa jina la Yehoshua Mashiach.
Kabisa kabisa.
Hapana Yesu. Hao tani we si njoba antichrist. Bamu ibo chamchoba angu.
Bwase buchacha.
Na unatenda Yesu abali mu ulwana.
Kabisa kabisa.
Otende Yehoshua Hamashwa.
Yashua Mashiach.
Ala amwa.
Amwa.
Haleluya.
Amina.
Makanisa ya uongo.
Amen.
Vikundi ni vingi ningewatajia. Kuna kikundi kingine kinaitwa Skulls and Bones Society. Hicho kikundi nembo yabo ni fuvu la kichwa na hii mfupa ya mgulu ya hapa. Baba fuvu ndio mche fuvu la kichwa.
Abala.
Na majamba wa mabele mama kulu. Ma etabino. Ele konde aba butu shetani.
Amen.
Kwani hata muenda ole fuvu la kichwa frere.
Kabisa kabisa.
Mungu abibi.
Amen.
Enge yabo ekonde emo bochibwa LGBTQ+. Eno LGBTQ+ yabone mo ele arc-en-ciel. Bacho hata miende yo ile tibinya rangi techa arc-en-ciel. Eno ashiboy, eno LGBTQ+ imu ekeba gay, imu ekeba lesbian, imu ekeba boy girl, imu eke yani sikimu esi mucheba lesbian iba beni. Imu eke balomiana abo chwale lomiana. Lakini ewe a undila mete machana. Inde mwelewa?
Amen.
Yani ewe tamo onda tamo ngwata ma ole machana. Amu ngwata ma ole lomiana nake. Bale wino bale bebo. Oye Dar es Salaam basanga bachola. Ole bange abo chwale machana. Me ta ondila mete machana mete lomiana. Lomiana nake biyo bibyo. Babu iba gay na ba lesbian. Sasa ole bange bia hospitali. Ayo sakibo yake sexe d'origine.
Kabisa kabisa.
Atwa abe waenge sexe ishile yake. Na anji lama na anji eta ma hormone omutuge na mauta parce que na mauta male na ma hormone ni okalola. Donc ole lomiana maybe tego mondili china maja mauta oendeli bana mikenge na solo byanji kalo ete ya machana. Na nayo be mikenge yo anji kalo bilo bimanya. Ibona ngo shimya tanya tanya.
Tuyakone.
Bino mbona msao imsao wabo ebo eo. Abana obe mbono shimu ikana machana.
Abu ingelo na mana.
Olo mogaswa tulani bivyo abilo boy maswa jana. Na simu na yosa simu. Na mimi nitakuwa boy maso.
Allah.
Bwana peti
boy maso.
Uko unajipakala mafuta gani? Ila utosha mafuta yangu wewe umbola mauta bino bola wendo badilishe ile mafuta. Mano mauta michi ile ichila mano.
Kabisa kabisa.
Obole lomia. Mango mbela mauta mbele hichi.
Amen.
Amen amen.
Amen.
Akaenda akabadili mafuta hivi tena anaanza kubadili sura yake ya wanaume. Ole bange sasa bamo yobe wa sex chose chibele. Ai. Yani ale na hicho na ale na hicho inge. Sasa babo bato bose ba hicho konde ya ma sex ba hicho ba onda ya mbuchiwa LGBTQ+. Bale kila atu mpaka mboma bale. Bale na enge ya mbuchiwa Church of Satan bino bya mabile manga. Sina bashi bitola busuku bunaila. Amen.
Amen.
Enge mbuchiwa the Temple of the Sex. Enge mbuchiwa the Mark. Enge mbuchiwa Rosicrucien. Enge mbuchiwa les Eckankar. Bile byama bya manga manga bile karibia ikana.
Kabisa.
Yabe wana shetani.
Amen.
Na ba Rosicrucien bacho na msalaba. Ocho beti yuwa bino. Wana osole ti yuwa bino mpaka uno usi. Na ule ten msalaba.
Kabisa kabisa.
Iya bonembo. Na emo shina iyuwa. Atazona maua maua.
Kabisa kabisa.
Itoba na bia emebe maua maua mndani. Kwa hiyo ekonde ya shetani ele napito manga. Na bala enge ekonde ni mwandibelela ekonde ya baloki.
Kabisa kabisa.
Ele enge yabo eyo.
Amen.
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 Ebange bale awichimba bope no.
Kabisa kabisa.
Oh, sachaya. So tenda ite aba mimi imi echoba oh eh. Abe nuchoba imi eh. Basi niende haraka, lakini kuko kikundi ingine ya kweli.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na hiyo kikundi ya kweli, Yesu ndiye kweli.
Haleluya.
Uongo ni nani?
Shetani.
Ukweli ni nani?
Mungu.
Yesu mwenyewe alisema mimi ndiye kweli na uzima.
Haleluya.
Shetani akasema mie ndiye uongo na baba wa uongo.
Amen. Kabisa kabisa. Na muuaji.
Na Yesu akasema mimi ndiye kweli na uzima.
Amen. Amen.
Kwa hiyo leo hapa mbele yako kuna vikundi hivi Hii kikundi ya kweli naye iko na jeshi lake.
viwili. Haleluya.
Hatutasoma juu ya saa. Jeshi lake la kwanza wa Efeso hii.
Amen.
Iyo ndio jeshi mnalelea. Bandu bino baachiriwa.
Amen.
Na baba wa ukweli.
Kabisa kabisa.
Semeni amena.
Haleluya.
Bino betu bino tole bachiri.
Amen. Tangaza kweli.
Bino jo betu bano onise ya mutume o adra. Betu anke tole yetu adra bino.
Kabisa kabisa.
Bino tole machi to mosaka yocha.
Amen.
Tole machi ata ata.
Amen.
Ito matangaza kweli.
Haleluya.
Apare ya ewe konde. Ale na enge konde ya baaminio ibo balea.
Amen.
Bibo batata bale machi bibi.
Amen.
Nabo soko bona ila anu.
Amen.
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 Atangala echwe. Tabashungweyo.
Kabisa.
Beche tole machi ata ata.
Amen.
Pigeni amina.
Haleluya.
Nabikenga tole machi ata ata. Anaondela tata ye.
Kabisa.
Tacho tushika.
Bope.
Ajoshua wimwene.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
No bana enu mano ane achi.
Amen.
Sisi bashike.
Amen.
Apare yeko te aba amini. Ala na enge konde emu buchiwe konde aba malaika.
Haleluya.
Aongali na jeshi hapana mzaha.
Amen.
Bale hao chonjo chonjo.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Na binu bale hanu bi.
Amen.
Hao samo tenjo no kweli bacho bayo.
Amina.
Haleluya.
Haleluya.
Binu ba munyatanya tano lomba kalomo tenjo ekwe Kweli.
kweli.
Tabacho yashile kweli yebo.
Bope.
Bope. Ole bope tabacho.
Bope.
Lakini ale kweli bacho ya.
Amen.
Semeni amena.
Amen.
Sasa hivyo vikundi viwili. Leo unachagua nani?
Haleluya.
Ndugu yangu, dada yangu, wewe. Leo unachagua kikundi gani?
Amen.
Je, unachagua kikundi cha kweli?
Haleluya.
Au unachagua kikundi cha uongo?
Amen.
Leo ni siku ujitambulishe.
Kabisa.
Uonyeshe rangi yako.
Amen.
Wewe ni wa upande gani?
Amen.
Walio ngambo ya kweli mikono yulu niwaone.
Amen.
Walio ngambo ya kweli mikono juu niwaone.
Amen.
Pigieni Yesu makofi mazuri sana. Amen. Walio ngambo ya uongo.
Oh.
Uongo ni shida.
Shida.
Uongo ni tabu.
Tabu.
Uongo utakubeba kuzimu.
Haleluya.
Leo nakualika mkubali Yesu.
Amen.
Jiunge na sisi.
Amen.
Tutangaze kweli.
Amen.
Jiunge na sisi.
Amen.
Tuhubiri kweli.
Amen.
Tusihubiri uongo.
Amen.
Oh, hii kweli ina raha.
Haleluya.
Hii kweli inakuweka huru.
Amen.
Hii kweli inakufungua.
Amen.
Hii kweli inakulinda.
Amina.
Wandugu wapendwa, tumewaletea kweli.
Amen.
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 Na msipokubali hii kweli, yani mmekubali uongo.
Amen. Kabisa.
Mkikataa kweli, yani mmekubali nini?
Amen. Uongo.
Na baba wa uongo ni nani?
Shetani.
Na ukikubali uongo umekubali nani?
Shetani.
Wewe hivyo ni mtoto wa nani?
Wa shetani.
Bwana bariki hili neno kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Chagua, chagua, chagua leo mimi.